Habari gani mtazamaji wa ER Media? Ikiwa ni leo siku ya kilele cha maadhimisho ya kupambana na madawa ya kulevya hapa mkoani Tabora ambapo yameadhimishwa kikanda. Mkuu wa mkoa wa Tabora ambaye ndo alikuwa mgeni rasmi, lakini amewakilishwa na mkuu wa wilaya ya Kaliua Mheshimiwa Hamisi. Ametoa hotuba yake vizuri siku ya leo na amewahimiza vijana kujiepusha na madawa ya kulevya. Na hii ni ER Media na mimi ni Innocent Martin. Hakikisha una subscribe akaunti yetu yapo YouTube pamoja na hapa nipo na wananchi ambao wamejitokeza kwa siku hii ya leo hapa kwenye maadhimisho ya madawa ya kulevya. Nipo na kaka hapa, lakini nipo na dada kwa upande wake wa pembeni hapo. Kaka, habari yako?
Safi, tukwema hapo.
Kwema. Kwa faida ya msikilizaji, ningeomba ujitambulishe jina lako pamoja na sehemu unayopatikana.
Mimi kwa majina naitwa Oladio Onesimo. Jina la usanii natumia Dizo Master. Mimi ni mfanyabiashara wa business za mchele. Napatikana pale Isevya mashine kwa Makwaya. Ndio nipo pale kazini kwangu.
Kwa siku ya leo kwako wewe, umelala tu ukaamka, kipi kimekufanya labda pengine ukasema kwamba leo siku ya maadhimisho ya siku ya kupambana na madawa ya kulevya, wacha niende huko nikapate elimu? Kipi kimekufanya ufike kwa siku ya leo hapa?
Mimi nifanya siku ya leo kwa sababu mimi niko zamani ni mtumiaji wa bange. Lakini leo nimeamua nije kutembelea katika banda hili niweze kujifunza vitu. Na mimi leo nimejifunza vitu vingi. Na mimi chanzo cha kwanza kutumia madawa ya kulevya kama vile bange, sigara ilikuwa ni kuacha na wazazi wangu. Niondoka na mzazi wangu ambao baba, nikabakia na mama, nimekaa na mama miezi 2, mama naye akaondoka, nikabaki peke yangu. Ndio jinsi nikajiingiza kwenye makundi mabaya ya ovyo, ndio nikaanza kuwa mvuta bange, nikawa na mkabaji, na mpaka sasa hivi nimeamini nimeacha kwa fundisho la leo nililokutana nalo hapa.
Oh, umesema kwamba ulikuwa unajihusisha na matumizi ya bangi. Kwa kweli ni kwa muda gani ambapo umetumia bangi hizo?
Nimetumia bangi kwa miaka 5 hivi. Miaka 5 na zaidi kidogo. Lakini kuanzia mwisho leo siwezi kuvuta bangi tena, nimeahidi.
Hongera kwa maamuzi ambayo umeyatoa. Lakini sasa una kipi cha kuzungumza na kijana ambaye kwa sasa hivi anakutizama, pengine ni mkaibu wa madawa ya kulevya, lakini mwingine ni kijana ambaye anahitaji labda huwa na hiyo fikra ya kujihusisha, kujiingiza kwenye madawa ya kulevya? Una kipi cha kuzungumza naye kwa sasa hivi in ER Media?
Mimi napenda kuwashauri vijana wengi wanatakiwa wafanye kazi. Waache, yaani wapo na hofu ya Mungu, waanze kusali. Kwa sababu vijana wengi wanavyokaa vijiweni wanajikuta wanajihusisha na masuala mabaya, makundi mabaya mabaya yanajiingiza. Kwa hiyo nachoshauri, naomba ampende Mungu na makundi ya ovyo naomba waweze kuachana nayo. Sababu bangi hazina faida yoyote. Zaidi ya kujaribu mwenyewe kisaikolojia, unajikuta unajaribu yani hata nguvu za kiume unajikuta umemaliza kabisa. Ndio maana vijana wengi sasa hivi hawana nguvu za kiume kwa sababu ya vile wanavyovitumia kama vile bangi, sigara, pombe, madawa ya kulevya, unakuta vinajaribu sana. Yaani vijana wengi maana wapotea, unakuta anaanza kukaba ovyo ovyo. Naomba na washauri vijana wengi, naomba muache hivyo vitu, msivitumie tena. Sababu mimi leo nimejifunza vitu vingi sana. Naombea kwa Mungu muweze kuacha kabisa.
Okay, shukrani sana na dua yako ibarikiwe. Lakini sio kaka tu, nipo na dada hapa. Dada, habari yako?
Salama.
Yes, kwa faida ya msikilizaji anayekutazama kwa sasa hivi, ningeomba ujitambulishe jina lako pamoja na sehemu unapatikana.
Kwa majina naitwa Elizabeth Venus Po, jina la sanaa natumia Queen Like Venus Po.
Okay, Miss Elizabeth, kipi kimekufanya siku ya leo kufika siku kwenye maonyesho haya ya maadhimisho ya siku ya kupambana na madawa ya kulevya hapa mkoani Tabora?
Mimi nimekuja hapa kuja kuelimisha wanawake wenzangu waachane na swala la kukata tamaa, kwa sababu mimi baada ya kubebeshwa ujauzito nilikata tamaa kabisa, nikaachana na masuala ya kumuomba Mungu, nikaachana na kufanya kazi, nilikata tamaa, nilikuwa ni mtu wa kulia na kujinamia. Ila baada ya muda nilipata ushauri kwa marafiki zangu, lakini pia nilipofika Tabora Talent Center walinishauri sana, walinisihi sana. Hatimaye nikaachana na hilo swala la kuwa nimekaa nalia, nilikuwa nakunywa pombe nikiamini kwamba ile pombe nayokunywa inaweza ikaenda kunipunguzia mawazo, nisiwazie hilo jambo, lakini nikinywa pombe ikikata na mawazo yangu yanaanza pale pale. Kwa hiyo nikaachana na hilo swala la kunywa pombe kupitia Tabora Talent Center, nikaanza kufocus katika kazi zangu. Kwa kweli nashukuru wameniwezesha, nimepata cherehani. Sasa hivi nafanya kazi mimi mwenyewe, najipatia kipato. Mwanzo nilikuwa mwenyewe, lakini sasa hivi nina wanafunzi. Baada ya kusikia kwamba kuna uadhimishaji wa hili jambo huku, niliondoka moja kwa moja kuja huku kwa sababu niliamini kwamba wapo wenzangu ambao tayari wamejikatia tamaa. Ndo nikaona bora nije huku. Niliamini kabisa kwamba nitapata nafasi ya kukutana na nyinyi waandishi wa habari nizungumzie hili swala kwamba wanawake wenzangu, msikate tamaa, fanyeni kazi, maisha ni sasa, msingoje baadaye.
Yes, ni dada amemaliza hapo.
Sasa wanawake kwamba maisha ni sasa, usingoje baadaye. Lakini hii ni siku ya leo ya maadhimisho ya kupambana na madawa ya kulevya ambayo yamefanyika hapa mkoani Tabora. Pengine wewe unamjua au unamfahamu mmoja wa watu ambao wanauza madawa hayo ya kulevya, lakini kuna mtu ambaye ni mwasilika wa madawa hayo ya kulevya, unahitaji kutoa taarifa yoyote au msaada, wasiliana na 119. Hizo ni namba ambazo watakupa ushauri, lakini wanaweza kuchukua hatua za kiserikali kwa mtu ambaye anauza madawa hayo ya kulevya. Mimi ni Innocent Martin wa ER Media. Hakikisha una subscribe, lakini una like account yetu hapo YouTube pamoja na Instagram. Kufikia hapa sina la ziada, tukutane wakati mwingine. Kwa heri.